KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu sana katika hatua ya nane bora, safari ikiwa ni kutafuta nusu fainali na fainali kabisa. Ni Hodari dhidi ya Ghetto Boys katika uwanja wa Sefe Stadium. Tayari mali imekwenda kuanza. Kumradhi, kumekuwa na matatizo kidogo ya kuseti mambo, hivyo tumechukua dakika kadhaa, tumechelewa kidogo kuleta matangazo na vipindi vile vya moja kwa moja, lakini si kwamba dakika zimekwenda sana, ni kama dakika 3 tu zimepotea za mchezo, lakini bado matokeo ni 0-0, Hodari dhidi ya Ghetto Boys, na moja kwa moja hawa washua wa blue ni Hodari, wanaongozwa na Placid 30 mgongoni, Frank namba 14, yupo Tui, yupo Bizima na yupo Isaac Naimana, ndio Didier Gilbert Toi namba 4 na Token namba 77, huku Ghetto Boys wanaongozwa na Aniset washua wa kijani na nyeupe, Jamari Zidane, Dennis Yekela, Kimmich, Sebo Kante, Zuberi, yuko Valeria Sokolo, Jonas na D Baldigol, unaweza kumuita hivyo, haujakosea. Moja kwa moja sasa ni kuenda kukusogezea kabumbu inapokwenda kutembea. Mtu ameshikwa offside, wanacheza Ghetto Boys, yuko Aniset nyuma ya mali, ni kwa pass ndefu karere mwa uwanja, jaribu kuisogeza, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba iko dhambi imetendeka. Mpira unatengwa kwa faida ya Ghetto Boys. Mali inawekwa chini, mwamuzi anakwenda kuhesabu miguu 9 ya ukuta kwa faida ya Hodari. Ni muda wa kucheza free kick, anaicheza ndefu ndani ya 18 ya Sokolo, amechukua Placid pembezoni mwa uwanja. Tui anaipenyeza na babatiza, lakini bado ana faida. Tui tena ameanza sifuri, cheza na Placid, mlinzi wa nyavu wa Hodari akiwa na uzi mweusi. Ni kwa pasi ndefu kumtafuta Pau Mari Job na kula heda katika mwa uwanja. Kante Sebo Tui anaicheza na babatiza, bado ni Tui, imechukuliwa na Vale. Tui tena anajaribu kuicheza, anaipata kama zawadi katika njia za kupita. Jonas ambaye si mkude anakataliwa, inakula heda Valeri. Mali nahishi patupu wa kwanza ni Tui. Jonas ambaye si mkude anatafuta njia za kupita, lakini ameachiwa mkono wa nyani, anaitwa Isaka. Mali imeondoshwa nje, inarushwa kwa faida ya Ghetto Boys. Mwamuzi anaosubirisha mchezo baada ya kuonekana kwamba tayari Tui alikuwa ameurusha mpira kwenye pitch, lakini tafsiri ni kwamba ameiba miguu kadhaa, anatakiwa kurusha eneo sahihi. Yes, Tui anayo mali nje ya pitch, ni muda wa kurusha. Anacheza na nani? Namtafuta Pau Mari Job, anakataliwa kwa heda katika uwanja tena. Magodifazo wa Burundi anacheza pasi ndefu ndefu katika njia ya Kante Sebo, na kwa back pass anaicheza na kuweka mbali Zidane. D goal ndani ya 18, anaacha pasi nzuri, anaikataa Placid, lakini bado kuna faida. Poteza mali, anaipata Tui katika njia zake, bado anaishi na kabumbu, anaitwa Pa Omar Job, inasogezwa Isaac, lakini haijamlipa.
Ni kwa cross ya chini chini, Placide amekuwa wa kwanza kucheza katika njia za kupita. Kabumbu inasogezwa, anaishi na mali. Bizimana anaicheza pembezoni kule, anaipokea tena Bizimana
Era nibamonte batore umupira neza.
katika uwanja. Frank imewekwa pass, Kijiko inasogezwa tena, nafasi nzuri imewekwa ndefu, imefika kwake Token. Huyu ni Token, anacheza nini? Anaweka cross nzuri na penya, inatama kwake Pa Omar. Omar tena anaitafuta njia, anabatiza under control. Jonas ambaye sio Mkude. Isaac anachezewa madhambi. Mwamuzi anatafsiri kwamba ameugusa mpira, inawekwa pasi katika uwanja. Mpira unasimamishwa kwanza, inachezwa fair play. Isaac yuko chini. Isaka. Mwamuzi anahitaji kwamba madaktari wa dhama kwenda kutoa huduma. Isaac anapokea huduma. D goal. Token amecheza ndivyo sivyo. D goal tena, mwili wa dhahabu. Acha pass, anaiomba tena, anawekewa na babatiza. Nakataliwa kwa heda. Anaisogeza na kuweka mbali Itoi. Dennis Yekela anaweka mali nje, ni ya kurusha, wananufaika Magorifaza kutoka Burundian. Control anaimenya na kutafuta njia. Didi cheza shuti na babatiza na kula chuma, ile ni kona. Ilitembea njia za nyoka, alitaka kuidharau sana Niset, lakini ikaja kuwa ni chungu sana. Ni kona na imekuwa ni kona ya kwanza kabisa kupatikana katika huu mchezo.
Ingekuwa goli nzuri.
Ni kona anakwenda kuicheza Tui 47 mgongoni, ni jitu la mtu, jitu la Kirundi limesimama. Kipenga kimelia, imeruhusiwa Tui kwenda kucheza kona.
Dharau mwanamke sio eti anidharau huyu mdogo.
Imewekwa kona, utamu anaikataa, bado iko Isaac anaicheza juu tena, ni hatari katika lango. Aniset ni wa kwanza. Imewekwa nafasi nzuri, Jonas weka chini chini na kataa ile peo inakula chuma ndani, wanaizamisha wenyewe. Ni Jonas ambaye si Mkude, ameiweka kamba. Dakika chache tu zimetosha kabisa Jonas kuandika bao, ikiwa ni dakika ya 15 ya mchezo. Jonas Bridgeboy ameweka kamba, ilikula chuma wakamaliza wenyewe. What a game! Ni nzuri. Wamepelekwa katikati Hodari na mguu wa Mkude Jonas. Nafasi nzuri inatengenezwa tena, ni kwa pass ndefu kuelekea pande ile, under control, bado anaishi na mali na kuidhamisha katikati tena. Token anaitafuta njia, Token anakataliwa na Kante Sebo. Inawekwa pasi nzuri katika njia za Dibal, anaisogeza tena, nafasi nzuri Zuberi. Zuberi tena nje ya 18, anahitaji mikimbio mingi sana, lakini mali imezama nje. Tachezwa mita 6. Nanza Placide. Tui anaishi na mali, Tui anaiminya katika uwanja. Anza sifuri. Tui cheza katika njia za Tui, inagongwa ile tena, anatafutwa Jonas, bado anaishi na mali. Jonas amekaa chini, lakini mwamuzi hajatafsiri chochote.
Mpira unaanza mita 6 kwenda kuicheza Placid, lakini bado Jonas Mkude anapokea huduma. Hizo nyavu anaicheza katika njia za Tui, under control. Tui tena anaipenyeza pass nzuri, anawekewa Tui, anaisogeza ndefu katika njia, anaitwa Kante Sebo. Pa Omar cheza na Tui, control na kwa pasi ya chini chini na pia nakataliwa tena na Dennis Yakela Kimich. D goal cheza back pass, Valeria anaicheza ndefu tena, imedhama katika uwanja, anaituliza kwa heda Bizimana. Tui wakapasi nzuri na viwango, anatafutwa Didier Bridge Boy, offside, mwamuzi anamkataa kwa kuicheza Anise Tamagri. Anise Tamagri, mwamuzi anakuja kumtuliza kwamba hii ni mara ya pili sasa na kukataza, unaiba miguu kadhaa kuelekea mbele. Anise Tamagri cheza cross utamu kumtafuta Zidane, na gongwa hida kurudi nyuma. Tafsiri yake kuna dhambi imetendeka, wananufaika vijana kutoka Bujumbura. Mali imewekwa chini, Nanza Placid inachezwa ndefu, anaikataa Zidane, inagongwa hida kurudi nyuma. Tui cheza pasi mkaime dhama kwake, mwili wa dhahabu anaipenyeza tena, nafasi nzuri anayo faida ni nje ya 18, anaimenya vizuri, maliza kazi, wote maweka chini. Oh! Ameikataa. Kazi kubwa ameifanya Tui ni kupunguza idadi ya magoli. Tayari aliwatafuna Sokolo, alihitaji kucheza na nyavu, sasa Tui akamkataa kwa kufanya tackling. Nikona achezwa kona baada ya tackling ya Tui. Mpaka sasa dakika ya 21 wangesha kufa mbili. Asokolo alitembea safari yake ikiwa na mziki, jaribu kucheza na nyavu lakini ikakataliwa na Tui kwa tackling. Ni kona, ni kwa kona utamu kuelekea lango, anaikataa Placid, anamaliza di goal, anaweka juu. Mwamuzi anatafsiri kwamba Placid amechezwa madhambi au itachezwa fair play kwenda kupokea huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji wenzake. Ikikula mwamba basi madaktari wanahitajika kwenda kutoa huduma zaidi. Placid bado anaweka viungo sawa baada ya kuonekana kwamba ni kwa ndefu katika uwanja. Palmer Job Denis Ekela anajaribu kuokoa lakini ameisukumiza upande wao, lakini haina madhara. Naituliza Anicet Magru. Anicet Magru anacheza na vijana wake kutoka Burundian, wanafahamiana sana hawa. Ni kwa pass ndefu anaikataliwa tena. Valeri anaificha Kaskil two under control. Na kwa pass nzuri kumtafuta Didier.
Anaikataa, iko juu bado. Didier tena anajaribu kuweka wingu au wini mpira. Didier, mali imechukuliwa katika njia za kupita, weka cross ya chini chini, anaikataa Zidane. Njia za ndege, Isaac Sokolo, Valeri Sebo Kante, Kaska ameipata tena, watu wanaomba D goal under control, ni D goal tena, mwili wa dhahabu anakula mkono wa nyani, mtu anakanyaga nyoka. Kante Sebo anakwenda kuchukua mali katika njia za kupita, ni D goal tena, mwili wa dhahabu anaiweka pasi nzuri, anaiomba tena, anawekewa njia za kupita, kumechangamka, safari yake imekuwa fupi. Anaopata mpira Valeri, cheza pasi mkaa, Dennis Ekela anaudhamisha nje, mali inarushwa kwa faida ya Hodari Magurifaza kutoka Burundian. Inaweka nafasi nzuri, anachoma tena katika njia zile, ameweka cross utam kuelekea lango. Anise Tamagru amekuwa ni wa kwanza kucheza. Asokolo anaweka pasi ndefu kumtafuta Jonas, ni Jonas tena, bado anayo mara, anaiweka katika uwanja, njia zinatafutwa, anza sifuri kwake Zidane, anatafutwa Digol Dibal, inadama katika eneo ambalo Placide amechukua. Dakika ikiwa ni ya 26 mpaka sasa, imewekwa ndefu, mali iko patupu. Wa kwanza ni nani? Ni katika njia za Kimmich, ameonekana wa kwanza, amecheza back pass na Dennis Yakela, anaiweka katikati kumtafuta Vale, lakini pasi imekuwa ni mkaa, mawasiliano hayajakaa sawa. Pa Omar Job anamwacha mtu, simfuate kwa mazoea. Magorifaza kutoka Burundi wanatafuta nafasi, mali iko patupu, anaiondosha na kuiweka mbali Zidane. Tarushwa, imerushwa tena, weka back pass Tui katika uwanja, inachomwa. Kante Sebo ni wa kwanza kuchukua. Ghetto Boys wanaomiliki na kwa pasi nzuri tena katika njia ni Jonas. Jonas tena weka cross utamu, inakataliwa, ameondosha Sokolo, weka kamba lakini haijamlipa, imedhama nje. Tachezwa mita 6, anaanza Placide
Sisi ni pasi. Haiko karakina. Haiko karakina wewe.
Toi Jamari ameicheza katika njia nzuri, madhamba ametafsirika, mali inawekwa chini kwa faida ya Hodari. Weka nafasi nzuri, tayari alikuwepo katika nafasi nzuri Anise Tamaguru, lakini kazi yake ameifanya Jamari na kudhamisha mali nje, ni kona. Amesimama Token, imewekwa cross utamu kuelekea lango, inagongwa hida, jahazi limeokolewa. Sokolo anaisogeza tena katika njia Jamari, mali imechukuliwa, nafasi nzuri kwake Zuberi, anaiminya vizuri Zuberi, anatafuta nafasi, anaikataa, anaoza Toi under control Sokolo, cheza na Digol. Digol mwili wa dhahabu anaipenyeza kumtafuta Vale, kwa cross utamu kuelekea lango, anaikataa kwa Heda Tui. Kuna Toi na Tui, haya majina yasije kukuchanganya ukazani ni mtu mmoja. Tui na Toi, wachezaji wawili tofauti, lakini wanacheza timu moja, mmoja akiwa ndio nahodha.
Ni beki wa kati, mwingine ni chezea pembeni, ana uzi namba 47 mgongoni, na ndo huyu anakwenda kurusha mali. Tui anawekewa Tui tena, imewekwa ndefu katika njia na gongwa hida, mali imezama nje, under control. Tui anaicheza na Babatiza, lakini bado nafasi inatengenezwa. Jonas ni Jonas tena, baba mzazi wa mchezo, wakashauti lakini haijamlipa. Alikuwa anaomba mali D goal, mulu wa dhahabu, lakini hakuwekewa. Aliona shuti ni sahihi, mali imezama nje. Wanarusha Hodari magorifaza wa Burundian. Kante Sebo Tuitera anaicheza lakini nazama nje, wananufaika kwa mali ya kurusha Ghetto Boys. Mpira utarushwa. Tui Dribala ameshika offside, inachezwa tena, nafasi nzuri. Paomar Job anaishi na mali inayapenyezwa tena. Gilbert anaiweka kumtafuta Token. Token anacheza cross utamu kutafuta lango, lakini mali imekuwa ni ndefu sana, tachezwa mita 6.
N'umukinyi wo kugama.
Anisete Magru anaicheza ndefu katika njia, under control Kimmich katika uwanja. Sebo Kante cheza back pass Dennis Yekela. Kimmich tena anaiweka ndefu kutafuta 18, lakini anakwenda kuzama kwake Placid, mlinzi wa nyavu wa Magudifaza kutoka Burundian. Mwaga maji katika uwanja. Kimmich inapenya na kuzama patupu, itachezwa mita 6.
Bovu ivyo nivyo mutaho kuvuga hanyuma uguta mubovu ninde kugira. Mse wewe ivyo bintu muvuga sivyo. Mano yikuri kujija ndi kucira urubanza.
Placid
Hapana. Muri gumana ku mutima uwo muntu aza kumuha.
kwa kucheza mpira kuna mita 6.
Lazima mvua inyeshe.
Isaka Gilbert anajaribu kucheza heda. Oh, wow, meno viatu imeonekana. Valeri mwamuzi anatafsiri kwamba alicheza madhambi, amechezewa hapa Omar Job, wananufaika Hodari. Mali inawekwa chini.
Zima zima.
Tui anaomba watu, ameweka cross utam kuelekea lango, alikataa Dennis Yekela. Gilbert
Nibiki?
inachoma nzuri tena, jaribu kufanya acrobatic, mwamuzi anasema kwamba hajachezwa madhambi. Toi inachezwa pembezoni mwa uwanja, anaikataa Dennis Yekela.
Nani?
Nafasi nzuri tena, cheza paka pasi inachoma kumtafuta Didier katika njia zile, weka cross utama na babatiza Dennis Yekela ameithamisha nje, ni kona kwa faida ya Hodari.
Shemwaho gasashe.
Ewe. Bora mwa gihumbi. Toche gihumbi.
Nafasi nzuri anaikataa Tui, Anaicheza chini chini na kumaliza na penya. Anaiondosha na kuweka mbali Dennis Yekela. Itarushwa kwa faida Sabu kwa kuchukua nafasi Filido akiwa na uzi 11 mgongoni. Ni mwamba kweli, amekwenda juu. Imerushwa katika nafasi ya Didi, anaikataa Sokolo.
Twazina mwimvura.
Punguza jahazi kwa kuweka mali mbali. Inarejeshwa tena katika uwanja. Dennis Yekela, lango linatafutwa, anajaribu kuituliza lakini imekuwa ni ndefu, imekwenda nje, itachezwa mita 6. Anaanza Placide, mlinzi wa nyavu. Njia za kupita Omari, sasa back pass inasogezwa ndefu tena. Filido anawekewa Didier tena, nafasi nzuri, inawekwa shuti ya chini chini, anaikataa Magru Aniset. Hizi zinaitwa super save. Dakika ikiwa ni 43 mpaka sasa, inasogezwa kwa hida. Zimeongezwa dakika 3 pekee katika uwanja. Madhambi yametafsirika, wananufaika Hodari baada ya Paho Omar Job kuchezewa madhambi.
Wala kwenda yala Ubungo Temeke jamani.
Inasogezwa nafasi nzuri, under control. Kimi cha mikono wa kwanza, njia zinatafutwa katika uwanja. Isaka cheza vizuri, imewekwa pass, inafika salama kwake Token. Ni Token! Mwamuzi anatafsiri gani? No foul. Hapa mwamuzi anatafsiri kwamba hakuna dhambi.
Hatuwezi kushinda kwa hali hiyo.
Tafsiri yake ni kwamba hakuna dhambi.
Hatuwezi kushinda kwa hali hii.
Mpira unachezwa, anagongwa heda.
Hatuwezi kushinda kwa hali hii. Unajua hawa wabembe hawa.
D-Gold inagongwa heda, anayedhamisha nje ya Sokolo kwa tackling. Mali imerushwa tena. Kante Sebo Jonas anajaribu kutafuta nafasi, mwamuzi anatafsiri kwamba kuna dhambi. Kipenga kimelia. Inachezwa tena, nafasi nzuri, Token anaiweka, imefika kwake Didier, anaituliza, weka ya chini chini, Aniseta Maguru.
Wangu mimi nataka nikae kuna mamvuli hiyo. Wewe sogeza hapo. Tena niga.
Inachezwa tena katika njia,
Ungepangusa hapo kama uko na kitambaa.
wanapanga mali Hodari, anayeondosha Isaka. Isaka tena anaicheza, anakataliwa na Zidane. Toi Pao Mari Job, Denis Yekela. Mpira unachezwa katika nafasi nzuri, mwamuzi anatafsiri kwamba ni offside. Wanaanza Hodari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, ni muda sasa wa mapumziko ndani ya dakika 15, kisha kuja kukamilisha dakika 90 kwa dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Hii ni Kasako Cup Round 4. Mimi ni Ishara Update. Niko na Robert Bandayo katika uwanja wa Seve Stadium. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, welcome back again baada ya kutoka mapumziko, na sasa si kupumzishana tena, ni kwenda kumenyana na kuhesabia dakika 45 za kipindi cha pili, lengo ikiwa ni kutafuta nafasi ya kucheza fainali. Ni Hodari dhidi ya Ghetto Boys, na tayari madhambi yametendeka katika uwanja. Sokolo yuko chini.
Wewe pita hapo, shika mavuli. Haraka, ndio hapo. Amina, amina, amina.
Asokolo yuko chini.
Basi. Na panua tu. Panua tu.
Ikiwa ni sekunde kadhaa tu za kipindi hichi cha pili, Asokolo tayari imechezwa nzuri, anaikataa kwa hida katika uwanja, jaribu kucheza pass lakini ni mkaa ni kwa ndefu Dibal good position, mwamuzi anamkataa, amesema kwamba ni offside. Tayari amejenga kiota, wanaanza nyuma Hodari,
Mugataka kwa hiyo
Barankuyeyo.
ulihanza ariko
Bampaye ruje ndaki.
mlinzi wa neti akiwa ni Placid 30 mgongoni,
Ujya mzee naswere nyuma.
anaweka mali chini, anakwenda kucheza Bizimana,
kwanza kaburija amahoro ndagacoreje ukasi.
Nomudukiyi. Amwe mu buryohe wa Mungu.
inachomwa katika mwa uwanja, anaikataa Kimmich, ndefu tena, Kimmich wa kwanza, Sokolo wa pili, Kimmich under control, Kimmich tena, weka maji katika mwa uwanja, nani wa kwanza, inagongwa hida, njia zinatafutwa, Pa Omar Job, Valeri cheza na Sokolo, eneo zuri, anawekewa Dibal, amekataliwa, ni offside.
Oa. Shika mwamvuli chapo. Ukimaliza utoke urudi hapo. Naanza kulowana hivi. Ah.
Mpira unawekwa eneo lake, anasimama Bizimana mwamba kutoka Burundi, Asokolo na kongwa hida, njia zinatafutwa, Kimmich amekuwa wa kwanza kuziba, mpira umewekwa nje, itarushwa kwa faida ya Hodari. Anacheza Frank Paten, inasogezwa tena, nafasi nzuri Token anaishi na mali, weka cross utamu, anaikataa Kaskile ya Sokolo, cheza na Dibal, Frank Isaka,
Bado niko hapo mvua katulie kwanza. Kuna pita mvua.
Pa Omar Job anawekewa Didier tena, gusa achia, twende kwao. Pasi nzuri, Pa Omar Job anamwekea tena Didier, njia zinatafutwa, anaishi na mali Didier katika wingu, hadi imekuwa ni tata, anaishi na mali Zuba, unaweza kumuita Zuberi
Ngoja kwa niangalie kwa uwezekano wa kutoa.
Tui,
Naona unaweza pungua pungua mdogo mdogo.
umiliki wanao Hodari, anatafutwa Didier, anapatikana mzima mzima akiwa na mali, lakini anawekewa mkono. Zidane anapambana kweli kweli, bado mali inaishi pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Zuberi Zube teza mali, tarushwa kwa faida ya Hodari.
Basi haina shida, nitafika.
Didier cheza back pass,
Oh, mimi nitafika hapo muda wote nitafika. Maana kuna
Token anamtunishia mtu misuli, amechezewa madhambi, ni free kick kwa faida ya Hodari. Nyuma amesimama Pa Omar Job, mchezaji hatari hasa ukimpa nafasi ya kucheza kwenye space anakufanya vibaya mno. Omari neo moja haitakuja kumsaulika yeye na Didier walifanya makubwa sana katika uwanja wa Etro kule, mtu alikufa 4 katika miguu yao. Lolote linaweza kufanyika tena hapa. Hawa ni Hodari, sio kukatia tamaa. Ni free kick tayari, miguu 9 imehesabiwa. Mwamuzi anakwenda kutuliza pressure.
Mwana
Kipenga kimelia, imewekwa cross utam, inakataliwa kwa heda. Didier jaribu kutuliza, anaichukua Vale, anaipenyeza kumtafuta Dibal. Imeanza sifuri. Bizimana Bizi tena anaicheza ndefu, anakataa Kante Sebo under control. Token anaipokea, Token tena anaipenyeza katika njia, kwa tackling nzuri, anaitwa Kante Sebo. Kimmich Vale anza sifuri kwa Dennis Yakela, inaondoshwa katika mwa uwanja, anaikataa Toi, inasogezwa tena under control. Zube anaiweka kumtafuta Jonas Mkude, ni Jonas Mkude anatunishiwa misuli, anacheza madhambi, mpira unawekwa chini, anakwenda kucheza Bizimana, mlinzi wa kati wa Hodari, anacheza nzuri tena, anaikataa hapa Omar Job, anaisogeza Kimmich Tui na kwa pasi kijiko na penya, anaicheza tena katika mwa uwanja. Pa Omar Job amecheza madhambi, ni free kick, ananufaika Hodari, under control Token. Token tena poteza mali, Dibal anaipata kama zawadi, ni Dibal tena, bado anaishi Dibal. Huyu anaitwa Isaka, mwili mdogo maarifa makubwa. Isaka tena control, cheza pasi ya chini chini, imefika anayo Filido Kapil, cheza nyuma, inaikuwa ndefu.
Ushakuwa kilo kabisa.
Frank Paumari Job anaigonga heda, Kimmich anaisogeza tena, inakuwa tackle nzuri, mtu wa madhama na mpira nje akiwa peke yake, inachwa back pass, anawekewa tena Filido, waka cross ya chini chini, nakataliwa. Kaskile anaicheza under control Frank Hodari wanamweka mtu kati, Token tena anaiweka pass nzuri Filido, cheza cross na babatiza Kimmich Sokolo, maana anakwenda kuchukuliwa ya Sokolo tena. Dennis Yekela ameokoa jahazi. Bizimana under control, eneo ambalo ni hatari sana kuelekea lango, ni nje ya 18 kidogo, lakini ni nafasi nzuri sana kwa mtaalamu wa kucheza free kick za moja kwa moja. Tumeshuhudia mabao mengi sana maeneo kama haya. Ngoja tuone nini kinakwenda kufanyika, wakiwa wananufaika Hodari. Bado Kimmich yuko chini, ni muda wa kwenda kuhesabu miguu 9 ya ukuta, lakini mwamuzi anajaribu kutuliza pressure ya wachezaji kutoka Ghetto Boys. Eneo hatari katika lango la Nise Tamagr, hasa mpigaji akiwa ni mzuri. Kuna mpigaji mmoja sana katika ligi yetu hapa anaitwa Samuel Generator wa pale Otrasku. Nafasi kama hizi kwake inakuwa kama penalty.
Apata kofi.
Bado kuna mshike mshike pale, ni Dibal na Pau Mare Job, lakini tayari kuna shabiki ashazama uwanjani. Kadi ya njano kwa wachezaji wote. Anise Tamaguru ndio mtu pekee ambaye anaweza kuongea lugha nyingi sana katika huu mchezo. Ni Mrundi, anaongea na Warundi Kirundi, lakini anaishi na Wabembe wa Ghetto Boys pia inabidi aongee nao Kibembe. Bas linakuwa daraja la kusuluhisha matatizo kama haya, sababu wote hapa ni ndugu zake. Ghetto Boys ikiwa kama ndio klabu yake anayoichezea, lakini upande mwingine Hodari Ni watu ambao wanaishi sehemu moja.
Bila huko kilo.
Miguu 9 tayari imehesabiwa, ukuta umesimama. Anakwenda kucheza nani free kick hii? Anacheza Vinicius, nikataa Maguru. Mpira utaanza nyuma baada ya Maguru kuokoa jahazi hile. Ni kama walikuwa na maagano. Mwamuzi anakwenda kutuliza pressure ya mashabiki. Hakuna shabiki anayepigwa kadi ya njano. Mashabiki wote hupigwa kadi nyekundu. Hiyo ndio sheria ya mpira. Ikiwa kosa imetendeka na shabiki, kadi ya njano, sorry, inakuwa ni nyekundu moja kwa moja, si njano. Katika uwanja yuko pasi nzuri tena, Frank anaicheza Asokolo. Mwamuzi anasimamisha mpira, anasema kwamba ipo dhambi imetendeka baada ya kuonesha meno ya viatu. Wananufaika Hodari. Michezo tena, nafasi nzuri. Vinicius aliyeduda mchezo madhambi. Mwamuzi anarejesha mpira nyuma, dakika zikiwa zimekatika, ikiwa tayari ni dakika ya 70 ya mchezo. Matokeo bado ni 0-1, wananufaika Ghetto Boys. Dakika 9. Yes. Anatama nje Kante katika uwanja, lakini anayezama nje Kimmich, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Van Dijk.
Mechi inalisha.
Denis Yakela tu yanikataa kwa hela mali imekwenda kuzama nje. Tafsiri yake ni nani anakwenda kurusha? Wanapewa faida Ghetto Boys kwenda kuirusha Kante Sebo na kuongwa hela katika njia zile za kupita na zama nje, itarushwa kwa faida ya Hodari. Imesogezwa tena na zamishwa nje, bado ni ya kurusha, inawekwa nje tena, ni ya kurusha, ni kusogea, tusogee. Tui, nafasi nzuri tena, Token anapoteza mali, counter attack. Zuberi anaruka kwa pasi na viwango. Kante Sebo mwili mdogo, lakini ni kama ukuta akiwa yuko mbele yako. Pa Omari Job. Omari Job tena anapewa mali. Omar anaishi katika kile kijiji. Kadi ya njano inakwenda kuonekana. Anaipokea Zidane. Mpira unawekwa eneo lake, miguu 9 inahesabiwa. Chukua miguu kadhaa nyuma, Tui anaomba watu, kipenga kimelia. Imewekwa cross utamu kuelekea lango. Pa Omari Job imekula mkono. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anatafsiri ni no penalty. No penalty.
Mwamuzi ameitenga au anasemaje? Inachezwa mita 6. Mpira unaombwa, no penalty. Ilikuwa ni hatari kubwa kuelekea katika lango la Anise Tamagru. Inachezwa ndefu, inagongwa heda Asokolo kwa back pass Valeri atengeneza tena nafasi nzuri, nawekwa juu. Masirija amecheza madhambi, mpira unawekwa chini, wananufaika Hodari. Mali inakwenda kuanza. Isaka anacheza ndefu, inagongwa heda tena katika uwanja. Asokolo, Masi under control, Masi tena, Masi bado anajaribu kusukuma, anaishi na mali, inawekwa ndefu kumtafuta, anaiweka kifuani, lakini tafsiri yake ni offside. Mpira umetengwa eneo lake, madhambi yalipotendeka, madhambi ya kuotea. Imewekwa cross nzuri, Masirija anaigonga hera kuisogeza. Frank Masi tena, mmoja dhidi ya mmoja, fanya block Bizimana, lakini tayari imetafsiriwa kwamba ni offside. Kipenga kimelia, imewekwa cross nzuri, anakataa Dennis Yakela, ni katika uwanja Sokolo. Palmer Job, njia nzuri, Didier anaishi na mali. Didier tena, Didier weka cross ya chini chini na gongwa kisigino na kumaliza ni patupu. Madhambi ni free kick. Mwamuzi anaosubirisha mchezo kwanza. Na kwa pasi nzuri Van Dijk, inapenyezwa pasi na viwango, inakataliwa, anaiondosha, inasukumizwa kwa hida, nafasi nzuri Dennis Yakela ameokoa jazi, ana control tu, njia za kupita, imeachwa pasi nzuri kwake katika wingu lile, anaishi na mali, imekuwa tackling ya kuzamisha mpira nje, ikiwa ni sekunde kadhaa tu zinasikiliziwa. Sogeza Palmer, cheza na Isaka, ni kwa ndefu, inagongwa hida, nafasi inaondoshwa, mara kwenda kuishi nje, inasogezwa tena, naipokea Toi, cheza na Babatiza Van Dijk,
Mpira naishia huko huko. Ndio kama ile mechi Abe na Bilombea hapa hapa.
nacheza nafasi nzuri, Imeondoshwa na inaishi. Palmer Job weka cross mkunjo, inagongwa heda, mpira unaishia nje. Anagusa mkononi, mwamuzi anasema no penalty. Inatengwa tena, nafasi nzuri inasogezwa tena, tu yanaishi katika njia zile za kupita, weka cross na babatiza, ni kona, ni kona. Umekuwa ni muda wa pressure, dakika tayari zimekwisha kuenea. Ametereza wakati wa kupiga kona. Dakika 90 zimekamilika kikamilifu, huku akibuka washindi Ghetto Boys wamekwenda kutinga hatua tamu zaidi, lakini hatua yenye pressure zaidi. Safari yao ni kuitafuta fainali, ni katika uwanja wa Seven Stadium, huku zone ya 14 wameibuka washindi kwa bao moja ambalo limefungwa na Jonas Bridge Boy, dakika ikiwa ilikuwa ni mapema kabisa. Tulikuwa na wewe sana katika dakika 90 za maangamizi, na bado tutaendelea kuwa na wewe mpaka kuimaliza salama kabisa Kasako Cup Round 4. Mimi naitwa Ishara Update, nilikuwa na Robert Bandawe katika uwanja. Tukutane mchezo ijayo, Mungu akitujalia.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.